Karibu ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV. Kipindi kilicho hewani kwa sasa kinaitwa Jihadhari. Kinaletwa kwenu nami mtangazaji wenu Nasra Matola. Jihadhari yetu ya leo inatuhusu wanawake. Jamani, ndugu zangu wanawake, wanawake wenzangu, tujihadhari sana na wanaume. Sio kila mwanamume utakayemuona ukadhani kwamba ni wa kweli. Wanaume walio wengi kwanza ni waongo, pili ni wadanganyifu, yaani tatu ni wezi. Mtu utamwona anakupenda, usiseme huyu ananipenda, anakufuata kwa upendo wote, huyu ananitaka nini, kumbe mwenzako akusaminisha umevaa nini, una kitu gani, anataka kuja kukuchukulia. Sio umemuona tu mwanamume njiani basi anakuambia kuna nakuhitaji nini, wewe ukalizika kwamba huyu ndo mwanamume, ukajiachia, ukajilegeza, yani ukakubali kwamba hapa nimepata mwanamume. Wanakulia timing huyo mtu aje kukuibia. Tujihadhari sana na wanaume kama hawa. Hata utamkuta anakuita vizuri, unaenda naye sehemu husika, ukifika pale kwa sababu mzee ana lengo la kukuibia. Hasa tujihadhari katika kunywa pombe. Anaweza akakutilia hata kitu chochote kwenye mipombe. Ukalewa wewe, kama una simu yako ya samani, una labda hereni zako za samani, cheni zako, wakakuibia. Tujihadhari sana na wanaume tusiwajua jamani. Sio mtu umemuona tu humjui ufanyeje ukasema huyu ndio mwanamume. Tujihadhari, hadi wanaume ni wadanganyifu. Anaweza akakuongopea kwamba mimi sina mke, mimi hivi. Kwanza mwanamke unatakiwa mwanamume kabla kumuingiza akilini, kwanza umchunguze. Sio unakurupuka tu mwanamume mumeona leo basi umemuona kwamba huyu mwanamume kapendeza, kavaa vizuri, uko vipi? Tujihadhari sana na wanaume. Huwezi kujua huyu mwanamume ana matatizo gani. Wengine wagonjwa, wengine wezi, wengine hana kazi yoyote, hana shughuli yoyote, anataka kuangalia wewe, anajua huyu mwanamke huyu anafanya ana shughuli zake fulani. Huyu mwanamke huyu yuko hivi. Wengine wanaume hana hata pa kulala, wanawake zangu. Mwanamume usimuone kaulamba tu usema huyu ndo mwanamume. Tujiangalie, tujihadhari sana vitu kama hivyo. Utakuta mwanamume kapendeza nini, asubuhi akiamka ana simu kubwa anatembea, utasema huyu labda anaenda kazini. Kumbe hana kazi yoyote, kazi yake kupita mitaani tu, kudanganya sisi wanawake. Sasa usikurupuke mwanamume kwamba akikutongoza tu ukajiachia ukamleta hadi ndani, utalia. Watu wengi wanaibiwa kwamba mwanamume utasikia ati yule kwa bwanangu kaniibia, kanichukulia kitu fulani kitu fulani ndani. Ukimuuliza kwake wapi, kwake upajui, sipajui mimi nilikutana naye tu njiani. Jamani, tujihadhari wanawake zangu. Yaani wanaume wengi ni waongo, ni wezi. Mwanamume mkweli hawezi kukurupuka tu siku ya mmeonana siku ya kwanza mara ya pili akwambie mimi yo twende nyumbani kwako nikapajue, nao ukamfikisha hadi nyumbani kwako. Ukimwona mtu anakuambia anang'ang'ania kwako kujua, yani tuwe makini sana na watu kama hao. Unataka kujua kwangu, sawa, mimi nakaa nyumba ile. Sio tena ujione ndio huyu mwanamume ukamfikisha hadi ndani ukajiachia, siku mbili tatu mwanamke mwenzangu utakuja kulia. Atachokufanyia utasema ndio yule kweli. Kutokana na nini? Hatujajiweka kumchunguza kwanza mwanamume. Inatakiwa tuwe yani tujitahadhari sana na wanaume. Sio tunakurupuka kurupuka tu. Mwanamume mwingine utakuta kwamba labda unamuona tukapendeza kanenepa, kumbe kuna maradhi mengi, kumbe na maradhi yake. Usikurupuke tu mwanamume kwa kumwamini kwa haraka. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena kesho panapo majaliwa muda kama huu. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Nasra Matola. Kwa hereni.